S Record. S Record.
Umesikika mjombo bije Azishi Invisible Tika Clap, clap, everybody clap, clap.
Comics Chevy.
Nikiwa na mwanangu la mjani tunakula majani, nikiwa na mwanangu Kibera kapita kadu fulani, sina salio ila amedata na show kali, sina kibunta ila amena sana show na mbuzi kafia kwa muza supu.
Dr. Kapilima, are you okay?
Yes.
No. Nakujua vizuri sana. Wewe ni mteja wangu miaka miwili sasa. Unakuja unakunywa hapa na mimi ndo ninakuhudumia siku zote ambazo nafika hapa. Sijai kuona hata siku moja unakunywa bia nyeupe, wala huu mkubwa wao. Ukijaga hapa unakunywaga bia zako mbili unaondoka.
Kuna kitu gani ambacho leo kipo kinakupelekea unywe kiasi hichi?
Wewe unataka kujua mimi nina matatizo gani?
Natamani kufahamu kitu gani kinakusumbua dokta.
Matatizo yapo rafiki yangu, lakini yatakwisha tu. Unataka kujua? Naomba nikwambie kitu. Haya maisha yako hivi.
Dokta, naitwa ofisini kule Imani.
Na mgonjwa saizi, mwambie nitakuja.
Sawa.
Ulimwambia kuwa namuita?
Ndio nimemwambia.
Sasa mbona aje?
Aliniambia kwamba kuna mgonjwa anamhudumia, akishamaliza tu anakuja.
Sasa nenda kamwambie hivi. Ninamhitaji sasa hivi, hiyo kazi ninayomuitia ni ya muhimu kuliko hiyo anayoifanya huko.
Kaniagiza nije kuita tena kwamba hiki kitu unachokifanya hapa hakina umuhimu, anachokuitia kule kina umuhimu zaidi kuliko hata hiki unachokifanya hapa.
Sawa, nakuja.
Kapilima, ujumbe wangu hujaupata.
Dokta, ujumbe wako nimeupata.
Sasa mbona utekeleze?
Namalizia mgonjwa, nimesema anakuja dokta.
Kwa hiyo unaona hicho unachokifanya kina umuhimu kuliko unachokuitia. Eh? Njoo ofisini. Dr. Kapilima.
Naweza nikafungua? Madam, hii barua kunifukuza kazi.
Dokta, ina maana hujui kosa lako?
Madam, nimekosa nini mpaka unanifukuza kazi?
Una nidhamu kazini. Unatukana watu ovyo kazini. Hujui wajibu wako wewe? Eh? Nimekuweka hapa utukane watu ufanye kazi.
Madam, mimi sikumtukana mtu yoyote. Hakika kabisa sikumtukana mtu yoyote, madam.
Hebu vuta kumbukumbu, jana ulimtukana nani ukiwa kazini?
Mbona unataka kuingia bila kupanga foleni?
Yaani mimi nipange foleni na hawa? Unanijua mimi ni nani? Unajua na kazi gani na wai nini? Na shida kuonana na daktari. Mimi siwezi kupanga foleni na hawa hata siku moja.
Sawa, una shida kuonana na daktari, sina tatizo.
Yes, yeah.
Lakini hapa tuna utaratibu wetu kama hospitali.
Hakuna cha utaratibu. Afu usilingie ile koti, usilingie ile koti. Hiyo ni kipi? Unijue mimi ni nani? Naweza nikakuvua kesho ukamka huna ile koti na ukaenda kuishi mtaani. Haiwezekani mimi nikakaa kwenye benchi hili na haraka zangu na kazi nafanya. Siwezi kukaa hapa. Na shida kuonana na daktari.
Sisi tunachotaka upange utaratibu.
Kama linawezekana niambie, liwezekana niambie niondoke.
Haiwezekani.
Basi acha niende.
Jamani, samahani kidogo. Unajua sio watu wote wastaarabu, sawa? Poleni sana.
Mimi sio chizi, nikurupuke tu nianze kukupa barua ovyo. Unataka kuniharibia kibarua? Nikifungiwa hapa nitaishi vipi? Na unajua huu ndio ugali wangu. Umenikosea.
Madam, mimi sikumtukana yule mtu. Ila alitakiwa pange foleni kukuona. Yeye amekuja tu anataka kuingia ndani. Mimi nilichomwambia ni kupanga foleni na si vinginevyo. Nimwambia tupanga foleni kisha ukipata nafasi yako utaingia. Hawezi tu kukumbuka akaingia ndani, madam. Mimi nifanye jukumu langu.
Nisikiliza dokta, nikwambie, yule uliyemtukana ni waziri. Isitoshe, hii ni hospitali yake kubwa anayoitumia. Viongozi wengi hapa wanapatumia. Hii ni hospitali kubwa, unataka uniharibie eh? Hapana, kwa hilo sitakusikiliza. Kaendelee na mambo yako, niache. Wako madokta wengi wanatafuta kazi bwana. Eh?
That's not fair. Definitely this is not fair.
Come on. Dokta, yaani kitu hicho ndio kikupelekea ulewe hivi? Sio kweli. Tambua kwa wewe ni msomi na una vyeti vya kutosha ambavyo ukienda hospitali yoyote unapata kazi kwa sababu wewe ni daktari bingwa. Yaani sababu hiyo tu kufukuzwa kazi ndio ulewe kiasi hichi, sio kweli.
Unahisi hilo ndo tatizo? Hiyo sio inanifanya mimi ninywe kiasi hiki, ila kuna tatizo kubwa sana ambalo linanifanya leo na celebrate na kunywa hivi ili kuondoa.
Kuna sababu nyingine tofauti na hiyo ulioniambia?
Ndio ipo. Unataka kujua pia tena hiyo?
Nahitaji kufahamu pia.
Leo mbona umewahi kurudi na ikiwa sio kawaida yako? Sio kawaida yako bwana. Na umewahi kurudi, sijategemea kama ungewahi kurudi hivi. Ila mimi nilikuwa natoka na nilikuwa naomba ufungue gari yako. Bye.
Habari za saizi bosi?
Salama tu.
Kwema.
Kwema.
Da, bosi, nimepata taarifa ya msiba hapa. Kwa hiyo sasa nilikuwa nataka nifunge niende msibani. Kwa hiyo nikaona ngoja nikupe taarifa kabla ya kufunga.
Unafunga muda huu?
Eh.
Okay, usifunge, nisubiri mimi nakuja.
Ah, unakuja nikusubiri?
Ndio.
Sawa bosi.
Hesabu hiyo.
Kwa hiyo umesema ni 3,000 3,000 jumlisha na hiyo inakuwa
Hapa kuna shilingi 10,000, hapo unaiona, na kuna shilingi 4,000 na mimi toto yote kwa jumla ukikusanya. Yeah. Yeah. Hapo. Naona shemeji amekuja kutembea.
Sijui kajuaje kama niko hapa, maana mimi nimetoka nyumbani, alikuwa amenitangulia kutoka. Anyway, wanawake hawa bwana.
Lazima afahamu kwa sababu ndio baba mtu. Kwa hiyo Taarifa zako lazima awe nazo.
Ni kweli.
Yeah. Lakini sio mbaya, amekuja kukupa support.
Sawa.
Boss. Mbona unashika kijana?
Sasa hivi.
Salama. Karibu.
Karibu.
Asante kwema.
Karibu kiongozi.
Asante. Nilikuwa na shida na kondom.
Ah, okay. Kondo.
Vipi bwana?
Naam.
Mbona una kondo? Umwamini nini uliokuwa naye?
Hamna, unajua tangia tulipoanza mahusiano ndio show yangu ya kwanza kwa hiyo sikurupuke, unajua?
Ah. Bwana, si mchezo. Safi. Safi sana. Natakiwa ujijali bwana. Sawa, mimi nimekukubali sana ulivyo kama msanii hivi. Hiyo mpigo wako unapigia nini? Hivi unaweza kunipa namba yako ya simu?
Usijali, andika hiyo.
Aha.
06 74 02 89 57.
Ah. Naitwa nani vile?
Jina Brighton.
Brighton, eh?
Yeah.
Basi poa bwana, nashukuru sana.
Poa poa.
Haya.
Poa.
Hello. Hii bosi imekaaje?
Anyway, wewe wai msibani. Tutawasiliana.
Sawa.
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 Poleni sana.
Asante sana. Basi tuonana.
Yeah, usisahau kunitaarifu utakapotokea. Ingelikuwa wewe ungefanya.
Nakuja dokta. Naenda kumalizia hesabu dakika 0 narudi.
Don't worry.
Halo?
Hey, Brighton. Mambo vipi?
Nani?
Dr. Kapilima hapa naongea.
Ah, Dr. Kapilima. Niambie.
Sasa mimi nishafunga ofisi yangu sasa. Nilikuwa nina shida tu nane, maana wewe si unajua ni mtoto fulani machachari machachari. Tutafute sehemu hivi au mimi nije wapi ulipo ili tukae tuongee kidogo, maana niko very boring.
Ah, nipo ghetto.
Ah, uko nyumbani? Usijali, mimi naweza kuja. Nitumie address yako nije.
Sawa. Sawa, okay, nitakutumia location. Ah, sawa. Huwezi kupotea. Haya.
Okay. Haya basi sawa. Nitumie basi sasa hivi. Safi sana. See my point. Mambo vipi? Nina kazi leo. Usiku huu. Naomba njoo na vijana wawili. Na kutumia location.
Kami. Dokta.
Unajifanya kidume sana eh? Nakuuliza, unajifanya kidume?
Mbona dokta sikuelewi?
Ah, unielewi eh?
Shida nini?
Wewe unajifanya kidume sana eh? Kwa wake za watu, si ndio? Sasa leo naenda kuonyesha.
No, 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 no. Sonia!
Sonia. Sonia. Ah, Sonia.
Kapilima. Mambo.
Hey, safi, mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima za wewe? Za masiku.
Ni wewe?
Mimi.
Asante Mungu.
We. Bwana wewe. Ndio tangia lini uko da?
Na muda kidogo nimeingia huko. Nikasema sio vyema
Eh. Ah, I say, yeah. Samahani kidogo eh.
Ah, jamani.
Eh, hello sweetheart. My sweet darling. Mke wangu ndo nipo dukani hapa. Eh, kuna skin jeans moja nimeiona hapa nzuri sana na hisi itakufaa. Ah, mke wangu chupi tena. Siwezi kubeba chupi bwana, aibu. Nianze kumwambia udada aliyokuwa hapa hapa nipe chupi. Ah, sorry baby. Lakini nimeona skin jeans nzuri. Eh, definitely itakupendeza sana. Okay. All right, see you then. I love you. I love you. I love you more. Okay, I love you. Bye bye. Okay. Ah. Eh? Sorry.
Kapilima.
Eh.
Hivi naota au nimesikia kama sikio yangu mawili? Kapilima umeoa?
Eh, nimeoa.
Pumbavu mmoja wewe. Umeoa Kapilima. Umesahau ahadi zetu tulizooahidiana mimi na wewe. Tatizo umesahau. Kapilima. Nakaa na kusubiria wewe mpenzi wangu, tuliahidiana mengi. Leo ndio kuniambia umeoa. Sijaona wanaume wote. Eh? Kapilima, umetolewa barua mara ya kwanza nimekataa. Mara ya pili nimekataa. Ya tatu nasema nikusubiria wewe mpenzi wangu, watoto zangu. Hatimaye leo nakuja kunimwaga. Hatimaye leo.
Nisikilize.
Kama! Kapilima. Sikutegemea kama utakuwa mnyama kiasi hicho.
Okay. Mimi naomba unisamehe sana kwanza kwa ahadi zetu. Nisamehe sana. Sana nisamehe. Sawa eh? Lakini sasa miaka 7 nisingeweza kuvumilia.
Nikusamee. Nikusamee. Moyo wangu na machungu. Jinsi gani ulivyoniumiza. Unajua uchungu wa mapenzi? Eh? Naongea na wewe. Unajua uchungu wa mapenzi? Sawa.
Okay. Samahani, samahani Sonia. Sawa eh?
Jamaa ondoka.
Samahani.
Kapilima. Wakunifanyia mimi hivyo.
Sawa nana, sorry Sonia.
Sitaki. Navumilia wangapi mimi nakusubiria wewe. Kapilima.
Sonia. Sonia.
Sonia, vitu unavyovifanya mimi sikubaliani navyo kabisa. Uwezo ukawa unaendelea kutembea na watoto wadogo. Nilishakukana na naendelea kukana. Hivi kweli wewe na usomi wako, my lovely dear, hivi kweli unaweza kutembea na vitoto vidogo hivi barabara tu vya mtaani? Hivi kweli unaweza kutembea na watoto wadogo tu ambao wanavaa nguo humu ama mabodaboda? Be serious my dear. Wewe kumbuka ni msomi mkubwa, mwerevu mkubwa, una kila kitu, una ulichopoteza. Una elimu yako iko juu, una good business, everything is good for you. Why unaenda kutembea na hivi vitoto ambavyo havikufaida yoyote? Nisikilize kwa makini. Tafuta mwanamume ambaye unaweza ukafanya naye maisha na si vinginevyo. Uwezo wewe ukaenda ukachukua tu vitoto hivi havikusaidii chochote. Kumbuka unashusha hadhi yako. Unaishusha hadhi yako. Si unanielewa? Wewe ni mwanamke ambaye una talent kubwa, good business, mwanamke ambaye unafanya kila kitu. Look, look, una biashara kubwa tu. Sasa natakiwa utafute mwanamume naye aliyekuwa na mazingira mazuri, mawazo mazuri. Watoto wadogo watakupotezea muda tu.
Umemaliza? Hivi Kapilima, hayo yote unaoongea ingetakiwa ongee mtu mwingine baki, lakini sio wewe. Wewe hayo yote umesababisha wewe kutembea na hivi vitu vidogo dogo. Kayataka nani? Sio wewe. Hivi hata kama unatembea na vitoto vidogo vya chekechea, wewe havikuhusu. Ni bora ukatembea vitoto vidogo dogo vya chekechea vikakupa furaha ya moyo, lakini sio wewe msomi, mtu mzima wewe, mtu mzima ovyo ulioyafanya. Acha na maisha, acha na maisha yangu.
Sonia, mimi nitakuacha na maisha yako. Lakini kuna vitu unavifanya mimi binafsi vinaniumiza. Uwezo wewe leo ukaenda ukatembea na mtoto ambaye hata darasa la 7 sio kama kamaliza. Unaenda kutembea tu na vibarobaro tu mtaani. Please, angatafuta mwanamume ambaye kidogo atakupa haki yako.
Inatosha. Kapilima, tusifuatiliane katika maisha. Hivi unajua uchungu wa mapenzi wewe? Unajua uchungu wa mapenzi? Au unafikiri ningesahau kirahisi rahisi unavyofikiria wewe? Siwezi kusahau. Niache na maisha yangu. Hivyo vitu vidogo ndio saizi yangu mimi niliochagua. Wewe havikuhusu. Fanya yako. Ushaamua kuoa. Baki na maisha yangu, mimi niache na maisha yangu. Baki na mkeo, niache na hivi vitu vyangu vidogo vidogo. Vinilee.
Anyway, sawa, as you wish. Kama uliona kwako this is the best way kuwa tu na vitoto ambavyo unaona vitakupotezea times, lakini uangalie kuna magonjwa, kuna vitu vingine. I like you to see on good life. You have a good husband. Do you catch my point? Lakini kama unaona hii yote ni unnecessary, that's fine. It's your own journey.
Maliza.